Hatimaye Masanja Mkandamizaji ameweza kujibu juu ya tuhuma ama skendo ambayo inaendelea kwenye familia yake, na kubwa zaidi ni juu ya mke wake. Na unajua pia kumekuwa na hizi story tangu jana mida fulani hivi, ambapo time ilivyokuwa inazidi kwenda zilikuwa zinazidi kusambaa zaidi. Najua pia utakuwa umekutana nazo. Watu wengi pia wamekuwa wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea, na juu ya story pia ambayo inamhusisha jamaa anayedaiwa kuwa ni mfanyakazi wake pale kanisani kwa cheo cha katibu, mara baada ya kujulishwa pia kwamba mshikaji ameamua kujiua kuepusha fedheha. Sasa story ziko nyingi pia, nafikiri undani wa hizi mambo tutapeana hapa hapa, lakini kubwa zaidi ni juu ya kile ambacho Masanja Mkandamizaji ameweza kujibu. Watu wengi pia wanasema kiukweli Mwenyezi Mungu wa Masanja ameonekana hadharani kabisa, kwa sababu Masanja ameonyesha ukomavu wa hali ya juu juu ya jambo hili ambalo linaendelea kwenye familia yake. Wanasema pia majaribu ni sehemu ya maisha hapa duniani, hivyo basi unatakiwa kukubaliana na chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako, ikiwa kama sehemu ya kujifunza au kukomaza imani yako. Au vipi mtazamaji? Nafikiri ni moja ya neno lenye nguvu sana sana ambalo sasa hivi Masanja pia ameendelea kukutana nalo. Najua inakuchanganya mpaka sasa hivi unajiuliza upate jibu, lakini moja kwa moja bila kupoteza muda wako inabidi nikupitishe juu ya hiki ambacho ameweza kushare na sisi Masanja Mkandamizaji jana, ambapo kwa bahati mbaya pia watu wengi walitegemea kumuona kupitia kipindi ambacho anakifanya Wasafi TV. Kwa bahati mbaya hakuweza kuwepo pale, na hiyo pia ikaendelea kuchochea watu kuamini kwamba basi kuna kitu pia kweli kitakuwa kinaendelea kwa upande wa mkewe pamoja na jamaa ambaye ameweza kuondoa uhai wake, au vipi? Sasa nipite na hii kitu ambayo Masanja pia ameweza kushare na sisi juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye familia yake. Kuna picha ama video clip ambayo aliposti mapema tu jana wakati hizi stories zinaendelea, ikiwa ni Jumapili, akiwa yeye pamoja na mke wake wakiwa wamekaa ofisini kwake kwenye ofisi ya kanisa lake linaitwa Feel Free Church. Masanja aliweza kushare na sisi ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Ameandika kupitia ukurasa wake Masanja Mkandamizaji akiwa ameposti picha hii akiwa yeye pamoja na mke wake. Ni video ambayo ame screenshot hivi nafikiri, akiwa kwenye pozi la maombi, mkewe akiwa ameinamisha kichwa chini na yeye ameketi kwenye kiti. Ila kile ambacho ameweza kutujibu sisi ni hiki hapa. Anasema kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wetu yu hai. Sasa watu wengi wameshangazwa na hiki ambacho amekiposti Masanja Mkandamizaji akiwa yeye pamoja na mkewe, ukilinganisha na stori ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao zetu za kijamii, ambapo watu wengi maybe walitegemea pia kutakuwa na utofauti mkubwa ambao Masanja huenda angeweza kuonyesha, lakini pia Masanja mpaka sasa hivi ameendelea kushare caption nzuri tu ambazo zinamhusisha Mwenyezi Mungu humo ndani. Story hii pia kuna comment ambayo ningepita nayo hapa. Kuna jamaa ambaye amezungumza undani na urefu zaidi juu ya hili jambo, lakini kubwa zaidi yeye pia amehusisha imani au kujaribiwa, ambapo hili ni kama jaribu kwa Masanja Mkandamizaji, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kila dalili pia ambazo zinaonyesha hii ni story tu ambayo imekuwepo ili kumchafua Masanja Mkandamizaji yeye pamoja na kanisa lake. Kwa hivyo mambo mengi tumekuwa tunaendelea kusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitatokea ama kitafanyika, kwa sababu hii ni story nzito kidogo. Niko na waraka pia wa jamaa ambaye anadaiwa kujiondoa duniani, ujumbe mrefu ambao ameshare na sisi, ambao humo ndani ameelezea chanzo kilichopelekea yeye kujiua, mahusiano na vitu vingine na mambo mengi ambayo ameweza kuelezea, na huo ndio ujumbe ambao umewafikia watu wengi. Ni ujumbe kidogo ambao kiukweli unamchafua sana mke wa Masanja, lakini pia pamoja na Masanja Mkandamizaji mwenyewe juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Sasa huu ni ujumbe ambao Masanja kama Masanja yeye ameweza kushare na sisi kwa siku ya jana, wakati watu wengi pia wakiwa wanasubiri kuona ni hatua gani ambazo mchungaji bwana ataweza kuzichukua. Nafikiri utakuwa umeelewa. Yeye anasema kwamba Kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho, mke wangu, hili nalo litapita. Tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wetu yu hai. Sasa nimekujuza pia kwamba inasadikika ama inasemwa hivyo kwamba inawezekana pia ikawa ni mpango ama ni story ambazo zipo tu kwa ajili ya kuchafua kanisa la mheshimiwa mchungaji Masanja. Undani wa ama ukweli wa stori hii utakapokuwa umethibitishwa wazi, sisi basi tutakuja kukusomea ujumbe ama waraka ambao ameshare na sisi marehemu jamaa ambaye tunajuzwa kwamba kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba jamaa ameweza kuondoa uhai wake. Humu ndani amezungumza mambo mengi sana. Ni ku promise tu pia kwamba endelea kuwa karibu na Hot Chamber, muda wote tutakuja kukusomea ujumbe huu ambao jamaa ameweza kushare na sisi, ambao humu ndani ameeleza chanzo. Hii ni skendo ambayo inamhusisha huyu jamaa kutoka na mke wa Masanja, na baadaye anaonekana ni kama amekuja kumgeuka hivi jamaa, lakini jamaa huyu ambaye anajulikana kama katibu ni kama alihitaji pia mahusiano yaweze kuendelea, lakini mama hakuhitaji hilo liweze kuendelea. Kwa hivyo ni story ndefu yenye mambo mengi humo ndani. Nimekuahidi pia kama time yangu itaruhusu, basi nitakuja kukusomea undani wa ujumbe huu ambao braza yetu ameweza kushare na sisi. Ni ujumbe kidogo ambao uko kinyume kidogo na maadili, lakini utakaponiruhusu pia nitapita nao, au vipi? Unaweza pia kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber hapo na ukaniambia pia lako ni lipi juu ya hiki ambacho kinaendelea. So tuendelee kumwombea pia ndugu yetu Masanja Mkandamizaji arudi kwenye majukumu yake ya kila siku, lakini pia aweze kuyamaliza haya yeye pamoja na familia yake, maisha yaweze kuendelea, au vipi? Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.